Rais ametuamrisha ya kwamba tuhakikishe ya kwamba mimi na PS ama wizara yangu ile mimi naongoza imehakikisha ya kwamba mradi wetu wa fertilizer unaendelea na fertilizer inafika kwa wakulima wakati ufaao. Na nikiangalia mnaona ya kwamba area hii ya South Rift ndio tunaelekea na North Rift kupata mvua, na ndio sababu tumefika ili tuhakikishe na nijionee mimi mwenyewe ya kwamba fertilizer zimefika kwa magodowns yetu yote katika area hii ya Kenya, ili mkulima wote popote alipo asiye akasema fertilizer hakupata wakati ufaao, sababu serikali imeweka juhudi ya kutosha na tumenunua fertilizer ya kutosha ili wakulima waweze kuipata. Mmesikia vile PS amesema, tumekuwa na mikutano sababu tunashirikiana sana na serikali zetu za kaunti, na tumekubaliana ya kwamba the last mile delivery of our fertilizer to the farmers must get to the wards, ili the 1450 wards in this country mkulima atembee distance ile chache ama fupi zaidi aweze kuchukua fertilizer yake. Na we have committed as national government, the National Cereals and Produce Board, which has the highest responsibility of ensuring that fertilizer imefika kwa mastore na kufikishwa kule, kutakuwa na makubaliano kati ya sisi na magavana wetu, yale mastore inapelekwa, basi NCPB inapeana maofisa ya kuhakikisha dispensation ama upeanaji wa fertilizer hii unaweza kufanyika kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo I want to tell the governors in this country, from the where they are today, the meeting and the resolutions of the meetings that you held with my ministry in Naivasha, please do your part. Make sure umeorganize area yako kwa ondi zako, tupate reporting by the 15th vile tulikubaliana, ili tuweze kujua fertilizer pale tutaleta, pale itafikishwa, na ili pia tuweze kujipanga, ili maofisa, even if it means recruiting casuals, we shall do it, because the national government is deliberate, is committed to ensuring that fertilizers get closer to our farmers. Secondly, allow me, with all humility and respect, really appreciate the good on behalf of the President and the government of Kenya, appreciate the good work that the farmers of this country have done. Na niwaambie tafadhali, tukisukuma na namna hii na kusikiza maagizo, tutaondoa Kenya kwa shida ya chakula. Hii aibu tutaiondoa, na sababu sisi tunahubiri ya kwamba kilimo ni biashara, we are soon going to be making a lot of money as farmers, because I believe with this trend, with the support the farmers and the government is doing, we will be able to be exporters of food in the next 1 or 2 years. Kwa hivyo wakulima, pokeeni pongezi na asanti kutoka kwa serikali. Kingine nataka kusema kwa wakulima wa taifa letu, unajua nyinyi ndio mmeshikilia uchumi wa Kenya, na tunawaomba ili kusaidia rais kuhakikisha ya kwamba uchumi unaweza kupanuka. The only area we have the greatest potential to create employment, to be able to reduce our bill on imports, to be able to stabilize the Kenya shilling, ni kuhakikisha tumezalisha chakula, tumezalisha ama katika hii space ya ukulima, we are able to double the production of whatever we do.
I'm saying because mnajua tukiacha kuleta chakula, kuagiza chakula katika nchi za nje kama vile mahindi, kama vile mchele, kama vile ngano, it means we will save a lot of dollars that ordinarily go to pay for this food. Meaning yale madola tungekuwa nayo kupeleka nje, basi itakuwa Kenya, na hiyo pesa itatumika kulipa wakulima wetu. Na kwa hivyo gharama ama demand ya dola hapa katika nchini itakuwa pesa inatoshekana. So we will naturally and normally be able to stabilize our Kenyan shilling. Mukizalisha chakula ya kutosha, we also become exporters of food, of coffee, increase our exports on coffee and tea. It means now we'll be receiving dollars from those countries coming to Kenya, meaning that our foreign currency inflows will increase, will double, meaning we'll be increasing the circulation of foreign currency in our country. And these are the only economical ways and reasonable ways of trying to stabilize the Kenyan shilling and to make our economy grow stronger. So my appeal to the farmers of this country, please, asanteni, let us partner together. Let us not tire, because the growing this country is our collective responsibility as reasonable citizens in this country. Kwa hivyo mnaona vile serikali inafanya, fertilizer tumeleta, zalisheni chakula, na niwaambie niko na instruction kutoka kwa mdosi wangu ya kwamba mkulima ndiyo mtu ambayo mimi na yeye tunaheshimu zaidi, na mmesikia sababu, na akaniambia niwaambie his government is committed to standing with the farmer, and that is why in our strategy to ensure we continually incentivize farmers and to build their morale, fertilizer tulileta, tumezalisha gunia milioni 61 mwaka uliopita, 61 million bags. We distributed 5.8 million bags, and we've been able to get 60 million bags and above. And we also have managed this because when we came up with a program to register farmers, the National Provincial National Government Administration, nashukuru nyinyi pia sababu you supported us. We have a list, we have a database of our farmers. We can now share targets on how much maize, potato, whatever it is that each one of our farmers can be able to produce to achieve our targets, because numbers don't lie. So kwa NGAO, tafadhali pokeeni shukurani zangu kama waziri wa kilimo kwa ile kazi mlitusaidia. Sasa sisi ni kupanga mambo ya kilimo katika Kenya. Wakulima wenzangu wale tulio nao, sasa tulipoleta fertilizer, the FAO, the Food and Agricultural Organization figures on post-harvest losses stands at 40%. Tukasema kama baraza la mawaziri kiongozwa na rais, so that we do not discourage farmers and so that their value of what they do, we must go an extra mile to support them manage post-harvest losses. And that is why again, other than the flag of fertilizer for the South Rift and to ensure fertilizer gets to the farmers, I am here again today to flag off the maize dryers meant to dry our cereals, so that wakulima wale wameharvest mahindi, tunajua losses ya mahindi inaletwa na mambo ya aflatoxin, ukiweka vibaya na kama haijakauka vizuri. Serikali imenunua dryers 100 za kupeleka kila pahali kwa wakulima wetu, ili wewe ukivuna mahindi yako, maharagwe, mchele, basi unapeleka inakaushwa to the right moisture levels so that mahindi isiweze kuharibika, maharagwe isiweze kuharibika. Kwa hivyo niko na furaha leo hapa Nakuru kuanzisha Ku fly off dryers zile ziko hapa kupelekwa kwa different silos ili wakulima wetu waendelee kukausha mahindi na chakula yao isiweze kuharibika. That is what government has also decided to do. When we give you fertilizer you produce, we must make sure that you do not suffer losses by making sure that whatever you have produced is dried to the right moisture levels. And finally, ushakausha yote, inaweza kuwa kule kwa maghala yenu, kama kule nyumbani, inaweza kuwa kutokea na mambo mengine, alafu ile chakula pia iweze kuharibiwa tena. So we are here again to tell you, as the farmers of this country, we have renovated our national cereals and produce stores all over the country, and we have given instructions to and directives to the National Cereals and Produce Board that the National Cereals and Produce Board silos or stores, hapo ni maghala ya wakulima kwa taifa la Kenya. Kama umelima mahindi yako, hauna pali ya kuweka store ama nini, tafadhali ukienda kukausha mahindi yako na umeleta kwa cereals, usibebe kuenda nayo nyumbani, pengine itaenda iharibiwe. Mastore tuko nayo ya kutosha. Pimiwa mahindi yako, andikishiwa mahindi yako, pewa risiti yako ya kusema mkulima Kiptanui ama Muiruri hapa Nakuru nimeweka ngunia zangu 500 ama 200, na wewe wakati wowote ukitaka unaweza kuja uchukue. Ukitaka kuuza utaweza kwenda utoe balance yako kwa ile unauza, ingine ubaki. So the National Cereals and Produce Stores are available storage facilities for our farmers ili tuhakikishe no food is lost. So mnaona kuna kutoka kwa kupanda mpaka mwisho kwa storage, serikali imeingilia hapo kuhakikisha chakula hakiharibiki. And that is why the direction of the president alisema hata hii pesa ya kukausha mahindi iko juu sana, na sababu tulikuwa na charge 150, tukasema hapana, we have really to support our farmers. Na wakulima tukasema tutaondoa, tutamaliza, tutateremsha ukaushaji wa mahindi kutoka shilingi 150 mpaka shilingi 70, ikaenda chini. And that is what has happening. Lakini nimesikia mkulima hapa anasema hata 70 imekuwa juu sana. Lakini ndivyo amesema, ama mkusikia ama mimi nilisikia mbaya? Mlisema hiyo ni 70. Sasa ngoja niwaambie. Unajua lazima tuangalie vile tutasaidiana. Watu unapigia, wanasikia wanapiga rais wakisema huu gharama ya maisha hii kumekuwa namna gani, lakini hawaangalii pia katika hii mambo tunaongea yanahitaji pesa. Sisi tuko tayari kuangalia, nimesikia proposal na nitaifikisha, lakini niwaombe nyinyi wakulima pia, wakati huu tutaka mtusaidie kupiga ndebe, tarubeta ipigwe juu, tuambie Wakenya wajipange, tuendelee kulipa kodi ili tuweze kujitegemea kama Wakenya. Sababu ile pesa imenunua hii dryers ni ya yule mkulima ama mwanabiashara wa hapa, amelipa kodi yake, tukapata pesa ya kununua dryer kuletea farmer. So hata wewe mkulima, nitaiteremsha chini, lakini mkubali Kenya ilikuwa na shida na rais amekuwa aking'ang'ana. Pale kwa baraza la mawaziri kuangi rahisi kuleta kustabilize uchumi, na mmesikia akisema ndeni ilikuwa imepanda kuu kule kwa mlima na karibu tupigue mranda. Mkubaliane na sisi ya kwamba sasa sababu mambo inaendelea ikiwa mzuri, miezi ingine 6 hivi tu nianze discussion ya kuteremsha bei ya drying kutoka kule 70 basi tufike kama hapa 50 ama 30. Like, because I am committed, we want to give the farmers our best. So that is why tumeitisha hayo pesa kidogo ili pia tuweze kulipa stima. Na mnajua stima pia iko na gharama. Tulipe pia wale wafanyikazi wako hapa na kupata pesa ya Peleka nchi mbele, sisi tunataka kutumia zile revenues ama zile pesa sisi tunaokota. So my commitment na the commitment of the president is that we will apply your taxes in the best way possible for the people of Kenya to get the services they so desire, because it is only the fair thing to do as a responsible government. Kwa hivyo mmesikia sisi pale hapo tumejipangia, na nataka kuniwahakikishia ya kwamba mwaka huu target yetu tunataka kutoka zile ngunia 61 million tuende tufike ngunia zingine milioni 80, because our target for supply of fertilizer this year is 12 million bags. And there is a direct correlation between production and the amount of fertilizer that is applied on every single acre. Our current average production ya mahindi kwa wakulima hapa kwa eka ni 20 25. Kwa hivyo kama tumefika hapo wakati tulitumia ngunia 5.8 million, tukipandisha ngunia 12 million, I want you again to double the amount of fertilizer you are applying on every acre. Kama uliweka ngunia mbili last time, weka sasa nne, utapata tofauti. And I'm telling you this out of experience. It is scientifically proven that the relationship between production and application of fertilizer is like, the difference is like earth na dunia. Kwa hivyo to increase on productivity, na sababu fertilizer imetoka shilingi 7,000 wakati rais aliingia, tukakuja 3500, sasa tumefika 2500. Sasa hata wewe na tumesave hiyo pesa yote, badala uweke mfuko moja upate mazao duni, usifanye ndabu. Na ukifanya ndabu utapasalisha chakula ndabu. I am telling you, anyone that wants to test this, I have a gentleman called Ruto from Uasin Gishu, kipali inaitwa Kiplombe. That young man produced, I went to his farm, na ungeona alifuata maagizo yale tunasema, na akazalisha ngunia 45 kwa ekari moja. Now you can imagine. Na mimi nilisimama kwa shamba yake, ukiangalia hapa kando na huyo mwingine yule kufuata maagizo, unashindwa hii ni dunia tofauti. So please, our good farmers, listen, follow our advisory. And we have just passed the National Agricultural Extension Policy in Cabinet, sababu tunataka kuwafikishia ujumbe wa vile tunataka tuendeleze kilimo chetu kutumia mitandao na njia zingine. Na sababu hiyo imepita, tunakuja ili kuwapea kuweza kuwafikishia ujumbe, because we believe agricultural extension is critical, it is important. Kwa hivyo mambo yetu yale nilikuwa nayo ni hayo matatu, na mmeyasikia: mambo ya fertilizer, mambo ya dryer, mambo ya storage. Na nimesikia, najua nchi, we are trying to leverage on technology and science. Na nimesikia vile machifu wetu, ma ACC na wote walitusaidia, lakini unajua pia wako na kazi yao ile wanafanya, na hatutakuwa tunaendelea kila wakati kuwalilia saidia saidia, sababu mambo ya usalama pia anaangalia. Sasa mimi nataka wa concentrate zaidi na mambo ya usalama, kusaidiana na sisi kusanya hawa wakora wanaweza kuwa wanauza fertilizer au wakora wanauza mbegu guchi, ili tusanye wote tuweke njela pale wanapaswa kuwa, ili wasiendelee kutapeli wakulima. Na sababu tumesikia wale kuna wakulima ambao hawakusajiliwa. Nataka kuambia sasa, wizara tumejipanga, na sababu tunataka kutumia kisayansi, yule ako na kalamu aweze kuchukua. Wewe kama hujasajiliwa kama mkulima, ama unajua mtu ambaye hajasajiliwa kama mkulima, tafadhali Mwambie achukue simu aweze kuweka *616*3#. Hapo utapata maagizo vile unaweza wewe kujiandikisha sasa kama mkulima. Kuna maswali yatakuwa hapo, utajibu and you don't have struggle. You will be able to do that from the comfort of your bedroom, from the comfort of your table na kwa simu yako. Na kama hujashika vyema, if you have not been registered as a farmer in this country, please chukua simu yako, piga *616*3#. Hapo utakuwa umepatana na Linturi kwa mtandao na nambari utapata ya kusajiliwa kama mkulima wa Kenya. Na nimalizie nikisema sasa, mnajua pia niko na kazi ya mambo ya mifugo katika taifa hili. Tunataka kuongezea mazao ya maziwa na dairy value chain na mambo ya leather ni mengine tunaangalia katika wizara yetu. Nataka kuwaambia kwa wakulima, mwezi ujao, mwezi huu, mwisho wa mwezi huu tutaanza sasa, na wakulima msitapeliwe tena kupeana mbegu za kuchange breed zetu, because we want to improve our milk production from the 5.2 million liters to around 12 million liters in the next 2 years. And the only way to do it, number one, is to improve the breeds of our animals. And that's why by end of this February, we are going to roll out the sexed semen program ambaye mnanunua 6,500 to 8,000 na pesa iende chini ya 3,000, ili mkulima ukiwekewa ng'ombe mbegu yako unajua itatoa kike na uko na uhakika ni breed type gani. Ya pili, tunataka kuambia ya kwamba wakulima tunataka kuwafunza na muelewe chakula gani, the right nutrition ya kupea ng'ombe, ni maji, ni chakula iko na high protein content, kuna mbegu sijui, kuna chakula Napier grass inaitwa Pakchong, Brachiaria, Lucerne. Tuko na hiyo program pia pande ile, ili watu wetu wajue, ili walishe ng'ombe tuweze kuzalisha maziwa. Na mnajua rais ameweka pesa kwa KCC to us to prepare to produce enough milk, turn it into powder so that we do not continually get losses wakati maziwa ni mingi. Na mjue ya kwamba I'm happy and I'm told right now wale walikuwa na mahindi mingi wa kukileta hapa, tulisema tutanunua mahindi na shilingi 4,000. Watu wakasema pesa ni kidogo. Kaambia ndio, pesa ni kidogo, lakini sisi tumefanya mahesabu. Lakini sio lazima utuuzie mahindi, sababu tumeweka sisi minimum guarantee ya mahindi, lakini huku kule nje kuna watu watanunua na pesa mingi zaidi. And I'm happy to report that the millers now, wale wananunua mahindi, nimetembelea wengine tatu, wameniambia wanapata mahindi sasa na 4,500, meaning wakulima wanapata 500 zaidi ya ile tulikuwa tumeahidi, because the market forces now are at play. And secondly, wakati mkulima anapata mzuri, pia bei ya unga inaenda ikienda chini. Kwa hivyo mnaona rais ameweka mikakati mizuri kuhakikisha Kenya inasonga vyema, and I'm happy right now. Sijasikia watu wale, mnajua watu wale wa fitina, wa ile kelele mingi. Sijasikia mtu sasa akisema tuongee mambo ya chakula ama sufuria tuweke kichu tukaenda kwa maandamano, sababu wakulima, na ndio sababu tunawashukuru. Wakati mambo ilikuwa kule juu, tuliwaambia, na nafikiria nilikuwa hapa na kwingine, mpaka kule Kericho, mpaka kule Uasin Gishu, Kitale, nilitembea wakati huo, nikawaambia sasa wacheni hiyo maneno. Tuandamane sote shambani na panga na jembe na fertilizer. Wale walisikia, sasa nao wanaona raha ya kufanya maandamano kwa mashamba. Wale wengine wako huko tu. Lakini we are happy that the farmers of this country have supported us, have assisted us now. And that story of food is no longer an agenda In any family ya discussion, sababu chakula at least kinapatikana. Kwa hayo mengi nataka kumalizia hapo na niseme ya kwamba zote tuende pale ili basi to fly off. There are no farmers that are complaining. Any farmer who is registered and who is within the zone we are talking about is the one supposed to come and get fertilizer. We have dealt with the cartels, and probably if there are cartels that wanted to take advantage of the system and they are not being able to, don't get into the trap. I know who my farmers are. That's why we have a data of 6.4 million. We know where they are in the country. We know what they plant in the country. And the fertilizer that we are giving out is enough to take care of the demand of our farmers in terms of acreage and in terms of targets that we want them to get.
And this
Thank you. Registered as a farmer, fertilizer is released on demand. You don't have fertilizer to go and keep. So we have released farmers fertilizer for farmers now in this South Rift because this is now the planting season.
So is the 12 million, will it be for this year or The bags?
12 million what? Yes, 12 million bags is our target for this year.
For the
Yes, last year we need 5.8 and we are in the production of 61 million bags. So we've doubled the amount of bags we want to give out to our farmers because we want to get to a target of about 80 million bags in this financial year, so that we are able now to reduce our export budget on cereals. For the